Bondia Hassan Mwakinyo amemtetea bondia Dulla Mbabe mara baada ya kupoteza pambano lake dhidi ya bondia kutoka nchini Marekani Callum Simpson. Katika pambano ambalo lilifanyika weekend hii, bondia Dulla Mbabe alipoteza katika pambano hilo kwa KO ya raundi ya 4 katika pambano lilokuwa na raundi 10. Sasa kupitia katika ukurasa wake wa Instagram, bondia Hassan Mwakinyo ameandika, aliimba mwanamuziki Diamond ya kuwa ukiteleza ndio utawajua binadamu. Leo hii watu wengi bila kujua mtu kama Dulla Mbabe ni kwa namna gani, hautaacha kumzungumzia mchango wake mkubwa katika tasnia yetu ya ngumi na katika mema yake aliyowahi kushinda nje ya nchi mara mbili kwa kupiga watu KO, tena nchi ngumu kama Russia, jambo ambalo kwa kiwango vya wachezaji wetu hutokea kwa nadra na bahati mbaya sana, tena hutokea karne moja mpaka karne nyingine. Na wakati huo hakuna aliyekuwa proud na ushindi wake wala kumzungumzia popote pale, kama ambavyo leo naona machafuko ya kila aina ya matusi na kashfa za watu juu yake, kuona kama kukosa matokeo kwake ni sehemu ya kufurahisha wengine. Anyway, pole sana msena wangu, wewe ni katika watu najua mchango wako mkubwa sana katika maendeleo na hatua zangu, na bado hakuna siku itafika nitoe thamani yako na heshima yako. Kibinadamu niseme kwamba ni Mungu pekee ndio anajua ni kwa nini anakupitisha katika haya. Usikate tamaa kaka, hakuna namna utafanikiwa kwa kuepuka maumivu utakayo lazimika kupitia. Achana na mihadarati na makundi ya ajabu, fanya kazi. Akaweka na alama ya ngumi. Na watu mbalimbali nimeona wakitoa maoni yao, akiwemo mwanamuziki Harmonize ambaye ameandika kajamaa kana mdomo waka, you are next, akimwambia hivyo. Mnyama Faraji wakisema kwamba ni ukweli usiopingika katika sekta ya ngumi lazima marejendali wawepo, but ni ukweli pia kuna wakati nakubali kuwa nje kupisha wengine na heshima yako iendelee na kuwa namna ambavyo leo inakupasa uwe. Namba moja ni waandishi wetu wengi, sio wote, ni shida kabisa. Dulla kaanza kuposti, anajiandaa na pambano, kaposti, anaondoka, kaposti kufika, hakuna mwandishi yeyote aliyeposti. Dulla akapigwa, waandishi wote wanaandika tena vicheo vya habari mbaya, akiandika hivyo akiwazungumzia waandishi wa habari. Lakini sisi hapa tumekuwa tukitoa taarifa hii ya kupambano la Dulla Mbabe kabla ya pambano hilo kufanyika. Sasa nini nawe msikilizaji, maoni yako tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, na usisahau kutufollow na kusubscribe kwa channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi, na pia nakuachia na picha mbalimbali za bondia Dulla Mbabe.